Tunaweza tukajikuta sie tunaishi kwenye laana hapa duniani bila kujijua wewe mwenyewe. Na wangapi wanafanya hayo? Wanawazulia watu uzinifu hali ya kuwa hawajazini. Na hata kama kisheria umemuona hasa kazini, huna ruhusa ya kuinua mdomo wako. Sawa eh? Kwa sababu sheria imeweka mwanzo wa hii sura imeweka walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, mtu yoyote atakayemrembea mtu mwenye heshima yake, sawa eh? Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, wakashindwa kuleta mashahidi wanne, fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi 80, wala takbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Tena adhabu nyingine wanaostahiki hawa hawafai kuwa mashahidi pali popote. Na jengine hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mafasiq. Tizama hizi sheria zimewekwa ili kuchunga heshima za watu. Leo sisi tumekuwa wepesi sana kukashifiana Waislamu. Hatujui tunachokifanya kwa sababu hatusomi na hatutaki kusoma. Na hata tukisoma basi hatufanyi kazi. Na wengine nakuwa ni kiburi. Anajua sasa, bwana mbona umefanya hivyo, hujui kama ili kosa? Nishajua. Najua, lakini mie lazima nimtukane tu. Ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitalu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasik. Leo Muislamu hata uogopi kumtukana Muislamu mwenzio. Na pengine mtu anamtukana jamaa yake, mwingine anamtukana mzee wake, au wengine unakuta kuwa wazee wenyewe wanatukana watoto wao. Yaani mtoto toka anazaliwa anasikia matusi tu, ima kutoka kwa baba yake, ima kutoka kwa mama yake. Huyo mtoto mwisho wake atakuwa vipi? Maswala baadaye inshallah.
Swala hiyo itaendelea, kuna aya katika Qur'an, la yuhibbu Allahu jahra bisui min alqawli illa man dhulim. Kidogo hapo ndo saa nyingine mtu ukidhulumiwa mambo na mengi sasa ya kutoka illa man dhulim, maanake kwa wale
Aya hiyo unayosoma la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli illa man dhulim, hiyo haimaanishi kuwa wewe uanze kumtukana mtu kwa kumzulia uovu wakati wewe ulidhulumiwa kitu fulani, bali hiyo inatoa ruhusa ya kuwa wewe unaweza ukashtaki. Sijui umenifahamu? Kisheria mtu hata kusema mabaya ya mtu haitakiwi, ni kumsengenya. Sawa eh? Sasa ikiwa unalazimika we mtu fulani kanifanyia kitu fulani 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 kandhulumu, ikiwa umeenda kusema hayo pahali panapostahiki, lakini isiwe uzungumze mabarazani, ufanye hivi ufanye hivi, haitakiwi, kwa sababu mule hamsaidii kitu zaidi ya kumpakazia uchafu na ubaya. Na ikiwa watu ndio wanapakaziana hivyo, ndio tunatatua hilo tatizo. Sio, umenifahamu? Falqadhfu jarimatun tamassu al-a'rad, kumrembea mtu uchafu wa uzinifu ni kosa limegusa heshima ya watu, linagusa heshima. Wa tushii alfahisha fil mujtama, na tatizo jingine ni kuwa wewe unasambaza na kueneza uovu wa watu kwenye jamii, jambo ambalo si zuri, ni haramu. Kwenye surati hii, surati Nur, ni nyuma kidogo tu, huenda ikawa ni aya ya 19 pengine. Hii surati Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wale ambao wanaopenda yaenee maovu kwa waumini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, wana adhabu yenye kuumiza sana duniani na akhira. Unajua tatizo letu sisi, hii Qur'ani hatuisomi, na tukuisoma basi ile imani yetu kwa yale maneno yanayoelezwa inakuwa ndogo mno. Mtu anaambiwa bwana, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote utakachokitoa Allah atakilipa tu hapa hapa duniani, utaona matunda yake, na Allah subhanahu wa ta'ala achilia mbali na akhera kuyakuta. Lakini sisi imani yetu kwenye kile unachoambiwa ni ndogo sana, na ndio maana hatuna hofu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakuadhibu adhabu kali hapa hapa duniani na akhera pia. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndo anajua siri za mambo. Allah yeye ndo mjuzi, ya'lam wa antum la ta'lamun, nyinyi hamjui kitu. Na ni kweli, wewe unaweza ukajua siri yangu mimi naweza nikajua siri yako wewe. Unaweza ukajua kitu fulani wakati mtu alipotenda hichi alitenda kwenye mazingira gani mtu, wewe sikujua. Wa fi tartibi al-uqubat ala hadhihi al-jarima maslaha amma lima fiha min rad'i al-mujrimin wa siyanati al-a'rad wa ikhla'i al-mujtama' min al-fasad. Ndipo sahihi eh? Tupo hapo eh? Naam. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo ijtamaa fihi al-haqqan, mmebeba haki mbili, wa haqqu llahi fihi ghalib, lakini haki ya Allah ni kubwa zaidi. Kweli upande mmoja ukimtukana mtu na kumtusi kwa kumrembea uzinifu, umemgusa, umemuumiza, umegusa heshima yake, sawa eh? Lakini vile vile ni jambo ambalo lenye manufaa kwenye jamii, ndio hii haqullah. Kwa hiyo katika mpangilio wa kosa hili kuna maslaha amma lima fiha min raj'i almujrimin. Imewekwa hapa sheria kwa sababu ndio watakapokemeka hawa watu wenye kutenda maovu kama hayo. Wasiyanatul a'rad, ndio heshima za watu zitahifadhika. Yani imewekwa hii mijeledi 80 apigwe kila mtu aliyekuwa anamzulia mtu uzinifu wala hana uthibitisho wa wenziwe watatu, wakatimia wote wanne, tena kwa masharti sahihi. Tumefahamiana eh? Ili tuhifadhi heshima za watu, wa ikhlai almujtamaa min alfasad, na tuutoe jamii katika uharibifu. Fakanat hadhihi aluquba min haqqi llahi bihadhi almaana, kwa upande wa maana hii. Kwa hiyo hii imebeba haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani haki ambayo ina maslaha kwa jamii nzima. Wa min jihatin ukhra, kwa upande wa pili, fa inna fi hadhihi aluquba maslaha khassa lilmakdhuf, ndani yake kuna maslaha maalum kwa huyu aliyerembewa, aliyezuliwa. Idh fiha idhar li sharafihi wa iffatihi wa dafi al-ar anhu, kwa sababu ikitekelezwa ile adhabu, huyu sikamzulia huyu, anapotiwa huyu adabu, idhar li sharafi, maana yake tunamwambia wewe muongo na tunakutia adabu, na huyu mtu msafi hajafanya hilo kosa. Tunadhihirisha utukufu wa huyu mtu, wa ifati, na heshima yake, wa dafi al-ar anhu, na ulipomrembea ulimtusi, sawa eh? Ulimtusi, ulimtia aibu kubwa sana. Asa kuondosha hii adhabu itaondosha hayo. Fakana fi hadhihi al-uquba haqqun lil'abdi min hadhihi al-jiha. Kwa hiyo ukiyazingatia haya, hapa pana haki ya mtu. Illa anna haqqa Allah wal ghalib, lakini ukipima manfaa ya mtu binafsi na maslaha ya jamii nzima, maslaha ya jamii hapa ni makubwa, sawa eh? Walihadha la yajuzu maghdhuf isqat alhad Ay aluquba an alqadhif. Kwa maana hiyo wewe unaerembewa, sawa eh? Likithibiti hilo neno likapelekwa kwa kiongozi au kwa kadhi kulihukumu, wewe uliyerembewa huna haki ya kusema ah, bwana ameshamsamehe huyu, itabidi atiwe adabu tu. Lianna haqa Allahi la yasqutu biisqati alabd, hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, haianguki kwa kuiangusha mtu. Wa in kana ghairu mutamahhadin lahu, ijapokuwa haki hii siyo mahd, yani siyo ya mja ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bali imegusa haki ya Allah na haki ya hili neno ghair mutamahhad ndio ile haqu la mwanzo tulilitamka huku nyuma, limebeba haqu naam ibadat mahdha tulitamka huku neno hili, sawa eh? Yani hichi kitu khalisa kiko kimemgusa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yani manufaa ya jamii peke yake, na viko vitu vingine hivi vinarejea huku na huku. Kama fil idda la tasqutu biisqati zawji iyaha wa in kana fiha haqquhu lima fiha min haqqi llah. Kama mfano eda nayo vile vile haianguki kwa kuiangusha mume, sawa? Yani ile eda inachunga haki tofauti, haki ya mja kwa upande wa ile ndoa na nafasi yake, ikiwa kamwacha talaka ya kwanza au ya pili, anakuwa yeye amepata nafasi ya kufanya nini, ya kurejea, sawa eh? Kwa hiyo anasema haiwezi kuangushika akaiangusha mume, la. Wa in kana fiha haqu lima fiha min haqqi llah, ijapokuwa haki yake inaonekana ipo, lakini haki ya Allah subhanahu wa ta'ala inazingatiwa, sawa eh? Majtama fihi alhaqani wa haqqu alabdi fihi ghalib. Anatoa mfano mwingine ambao kuna haki mbili, lakini haki ya mja ndio yenye nguvu zaidi kuliko haki ya jamii au haqullah. Mithalu alqisasu min alqatil alamd, kosa sasa la kuua kwa maksudi, sawa eh? Fa inna fihi ta'min hayati nnas wa hifdhi al-amn wa ishaati tumanina. Imewekwa hii sheria kuwa mwenye kuua afanye nini? Auawe, sawa eh? Yani penye dola ya Kiislam aliyeua anafanya nini? Inapitishwa sheria na anauawa, sawa eh? Na ikifanyika hivyo watu wataishi salama sana, watu wataishi salama, tutahifadhi ile ya amani ya eneo letu, na tutapata utulivu katika maisha yetu, kwa sababu yule aliyekuwa mwenye mwenendo wa kuua watu ameuawa yeye, sawa eh? Wa hadha kullu min almaslahati alama, na hii ni katika maslaha amma. Fayakunu bihadha alitibar haqqan lillahi ta'ala, inamaanisha hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tunaita haqqul am. Ina majina mawili, haqqullah na haqqu al-am, ni haki ya jamii nzima. Wa min jihati ukhra yuhaqiqu alqisas maslaha khassa lilfard, lakini vile vile mtu kauliwa mwanawe, inapokuja sheria ikathibiti na yule mtu akauawa, hiya shifa sudur awliya alqatil, wale mawali au wahusika wa ile maiti aliyeuawa nafsi zao zinakosheka, sema alhamdulillah, muue mtoto wetu bwana, nafsi yao inafurahia hayo. Wa izalati ghadabihim wa hiqdihim ala alqatil, na hasira ghadhabu zao chuki zao zinaondoka. Fayakunu bihadha al-i'tibar haqqan lilabd, inabidi hapa kwa mazingatio hayo itabeba haki ya mja. Walamma kana masasu aljarima bilmujni alayhi wa biawliyai aqwa wa adhar min masasiha bilmujtama, Lakini ukilitizama hili suala la kuwa familia fulani ameuawa mtu wao, wanaoumia hasa katika ile jamii ni wao zaidi au ile jamii? Sio jamii, wanaoathirika ni wao. Juila haqqul abdi huwa alghalib fi alqisas. Hapa ikazingatiwa haki ya mja ya wale ambao ameuawa mtu wao, wao ndiyo haki yao ina nguvu kuliko haki ya jamii, au tunasema haqullah. Sawa eh? Wa min thamma kana liwaliyi alqatil an yafu anil qatil. Hapa imewekwa nafasi ya wale wanafamilia kumsamehe aliyeua, au yaktafi biakhdhi aliwad minhu addiya, au kuchukua mbadala nayo ni dia. Wa hatta idha hukima ala alqatil bilqisas minhu faliwaliyi alqatil an yafu anhu fayuqifa tanfidh aluquba. Hatta ikitoka hukumu ya kuwa bwana huyu auawe, sawa eh? Basi inaweza kasema bwana tunazuia asiuawe. Walamma kana fi alqisas haqqu Allah fa inna alqatila idha naja min almaut li'afwi waliyi alqatil fa inna ad-dawla laha an tuqi alayhi uquba ta'ziriyya. Hapa serikali ya Kiislamu inayopitisha hili wanayo haki ya kumpa adhabu nyingine na sio kumuua. Sawa eh? Wanampa adhabu inaitwa ya ta'zir. Na ukifungua kwenye vitabu vya kifiki utakuta ta'zir. Chini anasema kidogo ta'zir yani ni adhabu ya kuadhiriwa mtu. Ma nassa alayhi almalikia, madhhab ya kimaliki, min anna alqatil idha afa anhu waliyu alqatil fa inna alimam yadribuhu mi'ata jalda wa yahbisuhu sana. Hapa akasema madhhab ya Imam Malik anasema apigwe mijeledi 100 na anaweza akafungwa jela mwaka mzima. Sawa eh? Taban inawezekana hii kwa kutokana kuzingatia kuwa hili asili ya kosa lilikuwa ni kubwa, lakini wanazuoni wanapozungumzia adhabu ya taazir wanasema kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijuzu mtu kuadhiriwa kwa kupigwa zaidi ya mijeledi 10, 10 kwenda chini. Sawa eh? Sasa inawezekana kosa hili labda Imam Malik wamezingatia mengine, wallahu aalam, lakini si mada yetu. Sawa eh? Kama tunavyosema mifano itakuja mingi, kutoa zaka, kutoa sadaka, sijui talaka, sijui mifano mingi, lakini hichi kitabu si cha kuzungumzia mambo ya fiqh. Sawa eh? Hii ni mifano tu wanapigia. Wa maslak sharia fi jarimati alqatl yakhtalif an maslak alqawanin alwad'iyya. Anasema sheria ya Kiislamu kwenye kosa la kuua, njia zake na taratibu zake zinatofautiana na sheria za nchi tofauti. Falakhira ja'alat qisas min alqatil haqqan khalisan lilmujtama. Hizi sheria za kidunia wao wamefanya kuwa hii qisas ni haki khalisan lilmujtama, inahusu jamii. Warattabat ala dhalika, na wakaweka utaratibu huu, anna rafa ad-da'wa min ikhtisas an-niyaba al-amma, kuwa atakayeinua hili kosa, yani hili shauri kulipeleka mahakamani, sawa eh? Ni wanasema jamhuri, sawa eh? Wanasema jamhuri, kwa hapo wanasema DPP, sawa eh? Yani serikali ndiyo inamshtaki mtu. Umeshtakiwa, serikali inakushtaki kwa kosa la kuua, sio mtu anakushtaki, sawa eh? Walaysa liwaliyi alqatil an yafu anil jani. Kwa maana hiyo aliyekushtaki wewe ni serikali. Sasa huyu mtu ambaye kauliwa mtu wake hana haki ya kusema mimi huyu nimemsamehe, sawa eh? Ikitoka hukumu auawe, anauawa tu. Haki hiyo kapewa mwingine, rais wa nchi. Tumefahamiana eh?
Bali alafu maukul liwaliyi al-amr, rais wa nchi ndo amewekewa hivyo. Kama anna maslaka sharia fi jarimati zina yakhtalifu an maslaki alqawanin alwad'iyya. Tumeruka. Tusome adhana. Inshallah adhini. Inshallah tunaendelea. Kama anna maslaka sharia fi jarimati zina, anasema mfano kwenye kosa la uzinifu, yakhtalifu, sheria ya Kiislamu inavyolitizama lile kosa, yakhtalifu an maslaki alqawanin alwad'iyya, ni tofauti na linavyotizamwa na kanuni za nchi. Kuna asharia na alqawanin alwad'iyya. Sheria wanapozungumzia kwenye kitabu hicho wanakusudia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alqawanin alwad'iyya wanakusudia kanuni zilizowekwa na watu. Unaweza wewe ukauliza swala, sasa sisi tunasoma usuli alfiqhi inahusu sheria ya Kiislamu, sasa hizi sheria zoweka za watu humu zimehusu nini? Sawa eh? Mtunzi aliyotunga hichi kitabu kakitunga kisomeshwe chuo kikuu. Sawa eh? Miongoni mwa watu ambao ni lazima wasome usuli alfiqhi ni watu wa kanuni. Sawa eh? Unaposema watu wa kanuni, maanake ndio hawa wanaosoma sheria za kidunia zinaitwa alqanun. Sawa eh? Na wanaosoma sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala inaitwa kulliyatu sharia. Lakini unakuta hii kulliyatu sharia wal qanun inamaanisha kuna watu inawezekana si Waislamu wanasoma sheria za nchi tu husika ili wafungue ofisi tofauti kwa ajili ya uwakili, wanafanya kazi za uwakili. Kwa hiyo yeye anasoma alqawanin alwad'iyya tu basi. Sawa eh? Na hii nchi ya Iraq ni nchi ambayo sheria za Kiislamu kuna maeneo mengi yanatumika tumika. Sawa eh? Kuna vitu vingi vinatumia sheria ya Kiislamu, ijapokuwa wao hawajatangaza sheria ya Kiislamu, lakini na kawanini wadhiya nazo wanazitumia. Sawa eh? Kwa hiyo hawa maloya wanasoma na wao, na hili ni miongoni mwa somo ambalo muhimu sana sana, bali ni lazima hasa kwa maloya kusoma. Tumefahamiana eh? Na ndio maana hata sisi kwenye hii kesi yetu wakipata tabu sana, kwa sababu sisi tumesoma usuli fiqh. Kwa hiyo akija mtu hata kama mawakili hawajaja, akija mtu na maneno yote ya kipumbavu pumbavu, tulikuwa tukiwasumbua sana, tukisimamisha sasa zile kesi. Na ishatokezea mtu kishatoka huko na mikaratasi yake kimaajabu ajabu, ishatokezea. Siku moja leo kutokezea kama hivi, tumekaa muda mrefu sana tukupelekwa mahakamani. Siku hiyo ghafla tu tukaitwa, akajua labda pengine ndio safari. Allahu akbar. Ndio siku aliogeuza wakaja na mijidude ya balaa ya kila aina. Tulipofika pale tukastopisha tu, tukajenga hoja, tukastopisha, likastop. Alikuweza kwenda mbele, walitarajia labda sisi tutanyamaza tu. Sasa kiufupi, kusoma hizi ni muhimu sana, kwa sababu neno tu mtu akilitumia, tutakuja kuona huko mbele, neno tu linabadilisha maana, herufi tu inabadilisha maana. Sawa eh? Kama mlisikia walikuwa wakivutana na nimeshalisahau neno lenyewe la Kiingereza as nini sijui, ajabu tu, lakini ndio tunafahamu ndio sheria ilivyo, kwa sababu ukisema wa au ukisema au ni vitu viwili tofauti, na ndio maana nakuta hakimu au jaji anaweza kufuta shauri, kwa maana ya kuwa hapo ashamtengenezea mwanya wa kumchezea jaji. Sijui umenifahamu eh? Kuwa kesi ikiwa imeitwa mbele ya mahakama zaidi ya miaka miwili bila kuletewa ushahidi, sawa eh? Hakimu anaweza kufuta. Haikutakiwa hivyo, ili kwa kumpa fursa na kumpa nafasi yake mtu wa upande wa pili mwenye kudhulumika, na wapo wengi wanaodhulumika, ni kuwa ikifika muda huu analazimika kulifuta.
Sawa eh? Na ikiwa tunataka tuchunge upande wa pili waliomshtaki huyu, basi wanaweza baada ya kukamilisha kwa muda fulani kufungua tena shauri hili. Umenifahamu? Lakini alazimishwe mtu kwa analazimika. Sasa watu wanachezea sana maneno, chezea sana, na wanapotunga hata katiba za nchi, katiba za vitu tofauti, wanachezea chezea maneno, wanachezea sana. Anatia mtu hichi neno au hivi, basi wanatia vijineno neno tu, wewe unaviona kama vineno vidogo. Wallahi, Allahu akbar! Hivyo ndio vijineno vinavyoharibu lile jambo husika lilokuwa pale. Ndio dhulma tupu inapitishwa kwenye hicho kijineno kidogo tukuta. Na ndio maana hata ilivyokuja yale mambo mengine hapa, ukitazama yale maneno utaona ile haifai hata kuonekana. Sawa eh? Kwa hiyo usishangae kuona kwa nini hapa wanataja hizi kanuni za nchi. Sawa eh? Kwa sababu nchi ambayo imetungwa hichi kitabu ni nchi ya Iraki, na wanatumia sheria zote, na huku mbele shekhe amefanya kitu kama mukarana ili kukuonesha, na hii imeleta kheri kubwa sana, ili kuonesha kuwa sheria za Kiislamu ni sheria ambazo ziko top. Alislam ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu uko juu tu. Sawa eh? Na utakuja kuona mifano huko mbele, na ametunga kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma waliokuwa wana dini ya Kiislamu na waliokuwa hawana dini ya Kiislamu. Kwa hiyo alitaka watu, na zile kanuni zote zinatumika kwenye nchi, kwa hiyo alitaka zisaidie jamii pande zote mbili. Fazina, mfano tizama, anasema tizama mtizamo wa Kiislamu fil qawanin, sawa, fi hadhihi alqawanin alakhira laysat jarima. Atuyafasiri juu eh? Sawa sawa hapo eh? Kama anna maslaka sharia fi jarimati zina yakhtalif an maslaki alqawanin alwad'iyya, yani kosa la uzinifu linatizamwa katika mitizamo tofauti, katika mtizamo wa sheria ya Kiislamu na katika mtizamo wa kanuni za nchi wanazoweka watu katika nchi zao. Sawa eh? Yeye anazungumzia kwenye nchi yao Iraq, anasema hivi: fi hadhihi alqawanin alakhira, katika kanuni za mwisho hizi Iraq upande wao, laisat jarima, si kosa, yani kuzini si kosa. Sawa eh? Illa idha kanat biikrah, ila labda uzinifu huo palipita nguvu, kulazimisha. Sawa eh? Ndio inasemekana kwa vitu kama hivi, au kanat almazni biha qasira, au mziniwa aliyetendewa ile zina alikuwa na mapungufu, mtoto mdogo mfano kama hivyo unavyosema chini ya miaka 18, sawa eh? Mwanafunzi mlemavu au hivi, yani ana mapungufu fulani. Kwa hiyo wewe umemghilibu kwa yale mapungufu yake, hata kama alitaka mwenyewe. Sawa eh? Au kana aljani min usuli almajni alayhi, au mtenda zina ndio huyo aljani, au mtendaji yeye ni katika usuli almajni alayhi, yeye ni mmoja katika wazee wa huyo aliyeziniwa. Yani mzee kamzini mtoto wake, Allah tuhifadhi. Sawa eh? Fazina bidhati la yu'tabar jarima, kwenye kanuni za nchi huko Iraki hawahesabu kuwa ni kosa ile zina yenyewe, na hata Misri naona takriban iko hivyo hivyo, illa liqtiranihi biamrin akhar, labda iwe imefungamana na kitu chengine. Kama anna zina zauja yu'tabar fi hadhihi alqawanin jarima, kwa maana ya kuwa hata mke, sawa eh? Zina zauja, zina ya mke, yu'tabar fi hadhihi alqawanin jarima, kwa wao vile vile ni kosa, limasasihi bihaqi zauj fakana aliqab fihi min alhaqi alkhas. Kwa hiyo hapo adhabu ni katika haki iliyokuwa khas maalum, sio adhabu inayohusu jamii, ai min haqi zauj. Kwa maana hiyo, na haya tushawahi kuhadithiwa na watu huko ndani kuwa mtu anachukuliwa na mkewe, anachukuliwa mkewe, Alafu anaanza kumtafuta yule ambaye kafanya kile kitendo, akishakumpata twende, anampeleka polisi nini, basi tukubaliane nikulipe bwana, basi anamlipa tu pesa, wanakubaliana kama ng'ombe, wanakubaliana pesa au hivyo au nini, basi akishakulipa yeye, kwa sababu yeye ndio mume. Kwa hiyo madamu ushampa mlipa pesa, basi imeisha, kosa limeondoka.
Yanafanyika moja moja, yapo ni siri.
Hapa inafanyika pia eh?
Yote yanayofanyika duniani na hapa yapo.
Allah tusalim salama. Tumefahamiana eh? Walihadha la turfa ad-da'wa illa min zawjiha, kwa maana hiyo mume ndo anaweza akainua madai hayo, sawa eh? Yani mume ndo anaweza akaenda kushtaki, bwana fulani kachukulia mke wangu. Lakini tumeona kule kuwa serikali ndiyo inaokushtaki, sawa eh? Hapa mwenye haki ni huyo. Walahu an yuqifa ijraatiha, na anayo haki huyo mume akasema bwana, hii kesi basi tushamalizana huko, akazuia zile ijraat, yani zile taratibu kuendelea zote sifai tena. Wa idha hakama alaiha fala wa idha hukima alaiha falahu an yuqifa tanfidha alhukm, hata ikitoka hukumu, jaji kesha hukumu huyu afanywe hivi, anaweza akasema bwana, hata mimi sitaki afanywe hivi. Ama sharia alislamia, ama sheria ya Kiislam, fa inna taslaku maslakan akhar, sheria ya Kiislamu inapita njia nyingine. Idh anna tajal uqubata zina haqqan khalisan lillah, kosa la uzinifu ni haki ya Allah, haki ya kijamii, haqqan lilmujtama, walaysa fiha haqqun khas, wa min thamma la yasqut haqqu zina bisqat ahad, hakuna mtu anaweza akaangusha haki ya zina, sawa eh? Yani ikithibiti wakapatikana mashahidi au ukapatikana utaratibu wa kisheria na ukathibiti, kwa hiyo hakuna anayeweza kuangusha akaondosha shauri hilo mahakamani, hakuna. Anayekushtaki ni serikali ya Kiislamu ndio itakayokushtaki wewe, au kitengo maalum chawekwa kushtaki wewe ndio kitakachokushtaki, na hawana haki ya kuondosha. Yatim min qibali niyaba al-umumia, sawa eh? An-niyaba al-umumia ndio hiyo, kama mfano vile DPP, sawa eh? Yani kitengo maalum cha serikali kinachowekwa kwa ajili ya kufungua mashauri mahakamani. Bali walikulli fardan yuqima ad-da'wa fi hadhihi al-jarima, bali mtu binafsi yoyote anaweza akainua akapeleka hilo, lianna min da'awi alhisba, sawa eh? Ni miongoni mwa vitu vya kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo kama kuna watu wamethibitisha hilo, wana ushahidi wa kutosha wa kisheria, wanaweza wenyewe wakapeleka mahakamani, huyu bwana kazini, sawa eh? Sasa tumeona huku juu kuwa mtu akiamua kuwa bwana huyu mimi nimekubali mwenyewe kustarehe naye, wanaita kustarehe, kwa hiyo nimekubali mwenyewe bwana. Kwa hiyo madamu kakubali mwenyewe, hujabako asijabako, umekubali mwenyewe, taka mwenyewe. Kwa hiyo kama kataka mwenyewe basi kosa kwenye kanuni za kidunia, sawa eh? Ndio maana inasemekana mtu mmoja Misri alipokuja kukamatwa, yani watu wakatoka huko Shengesha, anaenda kukamatwa, kosa lake nini? Kaongeza mke, sawa eh? Basi kufika pale na hivi na nini, wakaingia ndani na vishindo, nini tatizo? Akaambiwa, wewe bwana umeoa wewe mwanamke wangu mimi. Samani bwana, samani. Yani wameingilia kosa la mtu, yani wao sasa wamegeuka ndio wakosa. Si umenifahamu eh? Ambia mwanamke wangu. Tena utaniuliza swala lingine sasa, kaachika hajachika? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia hii.
Iko mwanamke wake
Yeye kasema huyu mwanamke wangu, ambia bwana samani mheshimiwa bwana, maki tumekuingilia bwana kwenye mambo yako ya uhuru wako na hivyo tatusamehe sana. Ambia basi hakuna tatizo bwana.
wake mwingine si uhuru wake.
Kwa sababu itatakiwa sasa wale waliosema huyu ndio kaoa walete ushahidi sasa kuwa huyu kaoa. Sasa wewe sema na mwanamke akiuliza wewe vipi? Wewe mwanamume wangu. Basi imeisha, kesi imeisha. Naonesha huyu mtu alikuwa kasoma hizi sheria.
Anazifahamu, akaona njia ya kutoka nyepesi tu, ajifanya na akili, mimi wazidi akili basi. Kwa hiyo mtu anaweza kauliza swala, je, mtu akifanya hivyo katika mazingira, kwa sababu kule mazingira yao ni kuwa kitendo cha kuoa zaidi ya mke mmoja ni kosa miongoni mwa makosa ya jinai, sawa eh? Na kinachofuata baada ya hapo wewe ni kufungwa na mengineyo, sawa eh? Ikiwemo na kugawiwa mali yako nusu binusu, na yani kuna mambo mengi sana nchi ya Misri hapo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo haachiki pia, hilo neno linarejea kwenye nia ya muhusika, sawa eh? Kwa sababu yeye kasema huyu mwanamke wake, hajasema kuwa huyu nimemuacha. Hilo neno huyu mwanamke wangu halijamaanisha kuwa nimemuacha. Sawa eh? Linaenda kwenye nia ya muhusika. Wallahu a'lam.